Hizi.
Poa, mambo?
Fresh, mambo anasemaje?
Niko fresh.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, kwa nini umeamua kuja usiku wa leo kuja kumsupport mzee wa box?
Ni mshikaji wangu. Yeah.
Mshikaji vipi? Ukisema ushikaji una mambo mengi ndani yake.
Ni rafiki afu alikuwa shemeji. Kwa hiyo yani tuna bondi kubwa sana.
Alikuwa shemeji kwa nani?
Kwa rafiki yangu alikuwa anaishi naye.
Okay. Una feel vipi kuwepo hapa usiku?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ameongeza mwaka wake mwingine. Kwa hiyo tunakuja kumsupport kwenye kusherehekea, Mungu amjalie.
Okay.
Yeah.
Unajua labda shemeji katimiza miaka mingapi sasa?
Kiukweli sijajua. Ila nahisi kwenye 20 na
Okay. Hongera sana, tumekuwa tukikuona the way unavyofanya vizuri katika mambo mbalimbali mitandaoni. Sasa hivi unaonaje? Unaona life ya umaarufu iko vipi?
nafurahia. Yeah.
Unafurahia?
Yeah, iko poa.
Wewe unafurahia sana.
Yeah.
Kwa nini unafurahia?
Kwa sababu naona ni kitu nilichokuwa nakitaka na Mungu kajalia nimekipata, na kuna sehemu nyingine unajua inakupa wepesi hata mambo mengine kuendelea. Yeah.
Okay. Umekuwa ukihusishwa kutoka katika kimahusiano na wasanii mbalimbali. Liweke wazi hili kwa sasa hivi, nani anamiliki? Nani anakumiliki?
Ni baba mtoto wangu hajulikani.
Hajulikani.
Yes.
Na wewe hutaki ajulikane, unahofia labda atachukuliwa na madada poa mjini au?
Hapana, yeye mwenyewe tu bado hatujawa tayari. Kwa sababu haijawahi kuwa, sijawahi kuweka mahusiano yangu public. Kwa hiyo muda ukifika nitamweka.
Okay, lakini vipi about DM? Sasa hivi kuna watu wanakuja wanajaa kutaka hiki hili na lile.
Wapo wengi.
Okay.
Wapo wengi ila no, tayari nimeshawaiwa.
Okay. Una wish labda kudate na msanii tena?
Hapana, siwezi kwa sababu tayari na mahusiano.
Okay. Changamoto zipi ulipitia kipindi ukiwa na date na wasanii?
Hamna, ni kawaida tu. Yes.
Okay. Kuna stories za siku hizi za wanawake wanadai kwamba wanadhalilishwa, wanateswa kimahusiano na wasanii. Labda wewe ni mmoja kati ya mwanga ambaye umepitia haya mambo.
Hapana.
Hujawahi kupitia.
Yeah.
Na una lipi ambalo unaweza ukawashauri hao ambao wanalalamika mitandaoni kwamba sisi tumechezewa na huyu na yule?
Ni unajua ukishajijua mwenyewe, kama umeshajijua mimi ni mtu fulani huwezi kuchezewa. Ni wenyewe tuko na misimamo basi.
Okay.
Yes.
Wape ushauri wale wanawake wenzio ambao wana watoto kama wewe lakini wameshindwa kuwa na maisha ya kutulia zaidi mitandaoni, wanaposti vitu vya ajabu ajabu ambavyo sometimes vinaweza vikaleta shida katika maisha ya wanao hapo mbele.
Unajua mwisho wa siku ni kila mtu na lifestyle yake. Kwa hiyo kwa mimi upande wangu nawashauri tu sio poa. Wanatakiwa wajiheshimu kwa ajili wenyewe ni mfano wa kuigwa kwa watoto wao. Kwa hiyo waji respect tu basi. Yes.
Nitajie nyimbo tano ambazo unazisikiliza zaidi kwa sasa.
Ya kwanza ya Mocco Genius ya Yamenishika. Ya pili ya Nandy, ile ya tatu ya nani Zuchu iliyotoka na Ringa. Ya nne ya Naza nje
Zitaje za tatu. Tupo ya tatu, ya nne na ya tano.
Roni aloimba na Yolly Boy na Mario.
Vanny Boy na okay.
Ya tano ya Jay Melody. Yes.
Sijasikia wasanii ambao wanatazamwa sana na watu wengi. Why labda hao waelewe?
Mimi ni nyimbo zangu ambazo yani nikikaa kwenye akili zinarudia sana. Yeah.
Okay. Kwa sasa ni
Okay, Karen, kuna umetaja moja kati ya ngoma tano za wasanii ambao unawakubali. Lakini nitegemea pengine utataja ngoma ya Single Again ya Harmonize kwa sababu pia ulikuwa ni video vixen ambao umeonekana humo ndani. Kwa nini sio Single Again?
Ni kwa sababu unajua ile nishaisikiliza sana.
Yeah.
That's why nimetaja hizi nyimbo kwa sababu ni mpya pia ambazo zimetoka, yani ndo zinajirudia rudia kwenye akili.
Oh. Lakini pia ilihusishwa pia ukaribu wako wewe na Harmonize na watu wengine wakawa na connect zile dots ya kwamba mpo kwenye mahusiano.
Yes. Baada ya pale tukaonana, tukaniunganisha then, ila pia Harmonize ni mshikaji wangu, kwa hiyo ilikuwa kawaida sana.
Okay, lakini pia kwenye Single Again hii na remix watu wamekuwa wakizicompare sana, lakini pia kuna video vixen pia ambaye ameonekana ni kama kidogo mnataka kucompare wewe na yeye kidogo, kama mnataka kuonekana Single Again ya remix ambayo imeshutiwa Nigeria, lakini na hii ambayo imeshutiwa Tanzania. Kwa muonekano wako ambao umecheki video zote mbili, bila shaka, ipi video ambayo unaona kabisa ni kali, ile ambayo umehusika wewe au ile ya Nigeria?
Nilosika mimi kali kabisa.
Kwa nini?
Ile ilikuwa nzuri sana. Sijui, lakini mimi naona ile imeua sana.
okay, natamani kujua Kwa muda mfupi ambao umekaa na Harmonize, Harmonize ni mtu wa aina gani?
Yes. Yes. Kwanza ni mcheshi sana afu anajali. Yupo charming sana.
Usiguse betri, usiguse betri.
Okay.
Yes.
Anajali.
Anajali, yani hata mkiwa mnashoot ile okay. Ah, hebu leteni maji, okay, sijui nini, yani ni mtu ambaye ana take care sana.
Mavideo Vixen wamekuwa wakilalamika kwamba sometimes malipo yao yamekuwa yakiyumbayumba, wanasumbuana na wasanii kulipwa. Kwa upande wako ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa zamani, kwa sasa hivi sijui, ila zamani ilikuwa hivyo kweli.
Okay.
Ila kwa mimi kwa sababu pia video vixen sijafanyaga muda mrefu, kwa hiyo naona imekuwa tofauti. Yeah.
Baada ya kutoa Single Again, Harmonize kupitia Instagram aliandika kwenye upande wa Insta story kwamba hamwezi amini mtoto na uzuri wote huo, lakini bado sijapata chochote. Hivi alikuwa anamaanisha nini Harmonize?
Sijui.
Inawezekana huko location kuna vitu viko private ambavyo hatukuviona mbele ya kamera.
Hamna.
Okay.
Yes.
Unampenda Harmonize?
Yes, nampenda, mimi ni shabiki yake.
Okay. Diamond vipi?
Yes, naye pia namkubali.
Na una wish kuonekana kwenye video ya msanii gani kwa sasa?
Kiukweli ujue video queen mimi umenikalia pembeni sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo labda ikitokea sijui.
Hili wigi ni kwa hisani ya nani?
Hisani yangu mimi mwenyewe
Na umelinunua wapi?
nilinunua kwa Jonijo.
Jamii.
Yes.
Okay, mimi natamani kujua, mara nyingi wanawake wazuri mmekuwa na tabia hii. Hii ni jambo ambalo linaelezwa sana. Watu wanadai kwamba wanawake wazuri kama nyie, alafu wale ambao mna majina makubwa, mastaa, hamkai kwenye ndoa. Hili lina ukweli ndani yake?
Sio kweli, hata sisi ni binadamu, kwa nini tusikae kwenye ndoa? Sio kweli.
Sio.
Ila ni watu tu tayari wanajiwekea kwamba mtu fulani anajulikana atakuwa anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo ile hofu ndio inamfanya yeye wasiishi vizuri.
Umewahi kupigwa na mpenzi wako?
Sana.
Kipi ulichofanya baada ya kupigwa?
Tuliachana.
Mliachana. Kwa sasa hivi hajawahi kugusa kabisa.
Hapana.
Okay.
Lakini unapenda ukipigwa.
Nikikosea yeye nipigwe.
Okay, Caren, nataka ni Tanzania kuna warembo wengi sana ambao pia ni maarufu. Katika warembo watano kwa Tanzania, wewe unakaa namba ngapi?
Baba Jao maarufu, Baba Jao Star, Baba Jatuboa, niko naye kitambo. Sasa hivi ni tajiri Caren Simba. Macho macho haina kupepesa. Tajiri Caren Simba, macho macho. Thank you. Tajiri, hebu waambie, ushakuwa na hela, ushakuwa tajiri, unakula keki kwa bei gani?
Bwana, mimi hapa sina pesa. Pesa mimi sina. Ila kama kuna sehemu ya kuchaja naweza kuchaja keki. Sawa.
Tuletee mashine hapa hapa, tunachanja.